Ni wakati mwingine tena mwanamichezo mwenzetu na kukaribisha na kukualika kwenye kipindi kizuri kweli kweli. Karibu dimbani, jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze na Chifu Nzobane Kamazu Mfela kwa maana ya Dominic Salamba. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni mambo ya Young Africans kukubali kupoteza kombe dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengi waliona Young Africans ilikuwa na nafasi kubwa, lakini nafasi haikuwa upande wao. Simba wamebeba. Mengi yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi watu wanaona kama Yanga imeshuka kiwango. Je, ni kweli Yanga imeshuka kiwango? Na kama ni kweli Yanga imeshuka kiwango, shida ni nini? Basi Dominic Salamba Chifu Nzobane anakwenda kutuambia kinaga ubaga nini hasa ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Dominic Salamba, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na hulalamiki? E bana, Young Africans imekubali kuachia kombe na si kariba yake kwa siku za hivi karibuni. Wamekuwa na historia nzuri kweli kweli wanapokutana na kombe uwanjani, lakini mbele ya Simba safari hii wamekubali kuliachia Muungano pale visiwani Zanzibar. Shida ya Young Africans wapi ilipo? Tuanzie hapo, alafu tutazame mengine mengi yaliyoizunguka Young Africans.
Yes, nafikiri leo ni siku ambayo nimepata simu nyingi sana kutokana na comments ambayo nilikuwa nimeitoa katika siku ya jana baada ya mechi, na wengi wakishindwa kunielewa nilikuwa nina maana gani kusema kwamba Yanga kwa sasa hivi hawana uwezo wa kuifunga Simba, timu yao iko ni timu ya pili.
Okay. Yeah. Okay.
Na watu wasichokijua ni kitu kimoja, mpira ni mchezo wa zama.
Yeah.
Mpira ni mchezo ambao wakati mwingine ubora unapanda na ubora unashuka. Tunapozungumza leo, Simba ana struggle, anapata ushindi wa kwanza baada ya mechi 7, ndio anapata ushindi wa kwanza mechi ya 8.
Ndio.
Maana kuna kipindi Simba alidominate mpira wa Tanzania na akaweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Okay. Very sure.
No matter what which fact, lakini aliweza kudominate kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo ikafika hatua akateremka. Alipoteremka Yanga nao kaingia, wakawa on peak top, wakaweza kudominate makombe yote. Unazungumzia Yanga ambayo ilikuwa haiwezi kuacha kombe.
Yeah.
Na ukizungumzia katika mazingira hayo hayo, si kwamba kulikuwa hakuna mazingira pengine ya ubaishaji, hakuna mazingira pengine ya waamuzi na nini, yote yalikuwepo. Yaani Yanga alikuwa anaweza akafunga goli akataliwa, akafunga lingine akakataliwa, akafunga lingine akashinda kukataliwa, akapata matokeo magoli mawili, na alikuwa anashinda katika mechi ambazo anafanya total dominance.
Yes. Okay. Okay.
Yaani anatawala kwenye kila eneo. Wakati huo ulifika.
Okay.
Wakati ulifika, Yanga ilikuwa ni timu ambayo ikifika kiwanjani haizungumzii ushindi, inazungumzia watashinda magoli mangapi. Nikafika hatua kaenda mbali, wakaanza kushangilia goli la 3, la 4 na la 5. Kwa hiyo zote ni zama katika mpira zinakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza kabisa ambayo Yanga wanakutana nayo sio shida kama ambavyo wengine wanaweza wakatafsiri, ni utaratibu wa kawaida wa mpira wa miguu, na hasa kama utakosea kidogo kuweza kufanya replacement wakati timu ikiwa kwenye piki.
Yeah. Okay. Yes.
Na kikubwa ambacho Yanga kimewaangusha, na hata tunapokuwa tunazungumza kwa pengine Yanga akusajili vizuri, naona watu waweze kuelewa kitu kimoja, si kwamba pengine tunabeza jitihada za rais wa klabu ya Yanga ambazo amezifanya, kwa sababu hata mafanikio ambayo unayazungumza leo hii ya klabu ya Yanga ya kipindi cha karibuni ni yeye ambaye ameweza kuinitiate.
Yeah. Okay. Yes. Yeah. Very short.
Unapozungumzia wakina Mayele ni yeye ambaye ameweza kuwaona.
Very short.
Ukizungumzia wakina Diarra huyu leo ni yeye ameweza kumuona.
Okay.
Ukizungumzia wakina Ziki, kina Pacome ni yeye. Lakini kuna wakati sajili zinakataa. Unaweza ukapata profile ya mchezaji ukamwangalia ukaona yuko sawa, akaja akashindwa kutoa kile ambacho wewe ulikuwa unakitarajia kutoka kwake.
Yeah. Okay.
Na kuna mwingine unaweza ukamchukua kawaida akaja akaonyesha.
Sawa.
Kwa hiyo sajili mbili hizi Yanga yaani wamezikosa.
Yeah.
Yaani hazikukliki, hazikuwa kwenye upande ambao walikuwa wanafikiri.
Sawa.
Na ndio ukiangalia hata namba ambazo zilikuwa zinakuja za hao wachezaji zilikuwa ni namba nzuri kabisa. Before hawajamsajili Celestine Ecua, ulikuwa ukiangalia namba zake, uwe ni nani usiweze kumsajili.
Okay. Okay.
Yaani utakuwa ni mtu wa namna gani ushindwe kuusajili huo mchezaji kama huyo.
Yes.
Ulikuwa ukiangalia namba za mtu kama nani Alassane Kouma, namba zake, wewe ni nani usiweze kumsajili katika timu yako.
Yeah. Okay.
Unaelewa ninachozungumza sijui eh?
Na kupata uzuri.
Ukiangalia kile ambacho alikuwa nacho mtu kama labda Buba, the same. Ukiangalia na wengine waliochukua ni watu ambao walikuwa wanashawishi, lakini walipokuja kwenye timu wakashindwa kuendana na pass na ile pace ya timu, wakashindwa kuingia kwenye rhythm kwa wakati, wakafeli.
Yeah.
Kwa hiyo wakifeli wachezaji, maana yake usajili umefeli.
Yes.
Ukifeli usajili, maana yake aliyesajili amefanya nini?
Amefeli.
Amefeli. Kwa hiyo ni lugha ambayo ni ya kawaida tu, yaani watu wasije wakaanza kutoa mapanga. Ni utaratibu wa kawaida kama ambavyo tumekuwa tukisifia ambavyo wamemchukua Allan Okello na kile ambacho anakifanya, ndivyo hivyo hivyo inatakiwa tukubali kwamba kuna wakati kuna kushindwa kuchukua wachezaji wazuri. Wakati mwingine ulikuwa umewaona katika ubora wao, wakaja kwenye eneo lako wakashindwa kuklik. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ya Yanga ilianza kwenye kufeli madirisha mawili haya ya usajili. Sasa hiyo changamoto inakuja wapi? Kwa sababu walikuwa wanasajili wakiamini kwamba baadhi ya nyota ambao walikuwa wanang'ara kwenye timu wanakwenda kwenye peak mwishoni. Yaani ukiangalia uwezo wa Max Nzengeli, ukiangalia Dickson Job, ukiangalia kina Baka, wakina Mwamnyeto, wamecheza kwa muda mrefu sana. Ukiangalia mtu kama kipa Diarra na wengine wengi ambao wako nao kwenye timu yao. Kwa hiyo unaanza kutafuta nyota wengine ambao wanaweza kuja kuwa ni proper replacement, kwamba okay, Max ametumika dakika nyingi kiwanjani.
Sawa.
Saa hizi tunakwenda katika msimu mpya. Inafika hatua ili aweze kuingia taratibu kwenye timu, nitaanza kumpunguzia muda. Nitaanza kumpatia dakika 40, dakika 30, namtoa, naingiza mtu mwingine. Huyu ninayemuingiza aje kuleta kitu kinachofanana na Max au kinachozidi kutokea pale, na hiyo ndio maana improvement.
Sawa.
Sawa?
Yes.
Sawa. So ukiangalia katika eneo hilo likaja limefeli. Ndio leo hii Yanga unapozungumzia kikosi chao, sehemu kubwa ni wale ambao walikuwepo. Unanielewa sijui?
Na kupata uzuri.
Yaani ilitegemea anapokuja Depu iwe ni afueni kwa nani? Kwa Dube. Akae nje. Sawa? Ulitegemea unaona anapokuja Buba katika timu uone kama kina Mudathiriana wengine wakiwa wanapumzika.
Ndio.
Si unaelewa sio?
Na kupata uzuri.
Ilitegemea anapokuja Musa Balakonte uone wakina Duke Abuya, wakina Maxi wakitulia, wamuache afanye kazi. Lakini unagundua kwamba anakuja Musa Balakonte, anakuja Celestin Ecua, anakuja Lassine Kouma kwenye timu, anakuja Andy Boyle, lakini stili unaona afadhali Dube aliyechoka aweze kuanza kwenye timu au afadhali Max mwenye fatiki aingie kwenye timu. Kwa hiyo hapo ndipo changamoto ilipoanzia ya kwanza, kwa maana kwamba wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa kwa sehemu kubwa wameshindwa kuja kutoa msaada ambao ulikuwa unahitajika. Yaani sasa inabidi Mudathiri imefika hatua amechoka. Sasa baada ya Mudathiri aingie nani ili kuweza ku maintain pace na rhythm ya timu ambao walikuwa wako nayo.
Nayo.
Sio, unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo ikaanza hapo. Sasa hapo hiyo inakuwa ni shida ambayo imetokana na usajili, ambao usajili ni kamari. Kama ambavyo unaweza ukapatia na unaweza kufanya nini ukakosea. Sasa ikija kuongezeka na kuwa na benchi la ufundi ambalo linashindwa kung'amua vitu kwa haraka na kuweza kuutilize material walionayo kulingana na uwezo wao ni changamoto.
Okay.
Yaani mchezaji yoyote yule ambao uko naye uliyepewa ni lazima ujue namna bora ya kuweza kumtumia. Mathalan katika mechi ya iliyopita ya Simba na Yanga. Ukiangalia Mudathiri haya hana mechi nyingine. Mechi inayokuja hawezi kucheza.
Okay.
Amefungiwa. Si ndio? Ulikuwa unajua gani ya kumtoa?
Ni ngumu.
Kwa sababu hata ukimtoa, yaani unamtoa unampumzisha ya nini? Mtu ambaye ndio ibidi yeye atumike, yani umexhaust it's more than normal. Yaani acheze mpaka uweze, kwa sababu mechi nyingine hawezi kucheza ikiwa ni sehemu ya kutumikia adhabu.
Yes.
Si unaelewa?
Yeah.
Lakini iangalie mechi ya kwanza ya Simba na Yanga kule Zanzibar. Sawa? Alafu iangalie mechi ya pili. Unagundua kwamba mwalimu amekosa namna ya kuweza kuwakabili Simba kama walivyo. Si unaelewa? Lakini mwalimu wa Simba anazidi mbinu mwalimu wa Yanga kama ilivyo. Ndio maana Yanga hujaiona ikibadilika. Sio rahisi kuiona Yanga inashindwa kupata goli katika mechi. Sio kitu kirahisi. Si unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba siioni Yanga ikiisumbua Simba kwa mwalimu huyu, kwa sababu approach zake haziwezi kuleta maajabu kwa Simba jinsi inavyocheza na mwalimu Steve Barker. Unless otherwise pale asaidiwe mbinu. Yaani kikosi hiki na ndio ukiangalia sio kwa ubaya, Yanga ambayo ilikuwa inacheza kabla ya mwalimu Mo hajakuja sio Yanga ya leo Manake kumbe kundi hilo ulilo nalo hata kama halina ubora wa hali ya juu, kuna namna ukiwatumia wanaweza kukupatia kitu.
kabisa.
Yaani hao ulionao kuna namna ukiwatumia wanaweza kukupatia kitu.
Kitu.
Kwa hiyo saizi issue iliyopo saizi ni mwalimu kushindwa Kujua namna gani acheze na Simba ya namna hii ambayo iko kwa saizi.
Sasa Dominic Salamba, kwa minajili hiyo unadhani game inayofuata ya tarehe 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo, Young Africans anaweza kuwa kweli kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo ama ndio anaweza akapoteza tena kwa mara ya pili? Kwa sababu bado tunazungumza lakini haya tunayozungumza sidhani kama anaweza kubadilika ndani ya siku mbili tatu.
Iko hivi, naomba watu wanielewe. Overall Yanga ni bora kuliko Simba. Yani overall. Yani ukisema hiyo overall performance, Yanga ni bora kuliko Simba.
Overall.
Yanga ni bora kuliko Simba.
Simba.
Changamoto iliyopo ni kwamba Simba wanaweza kujiutilize na kutumia kile wanacho kwa mwalimu wao kupata matokeo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo shida ipo kwenye upande wa mbinu na namna timu inavyotakiwa kucheza dhidi ya Simba. Sio na Mtibwa, sio na Prison. Yaani unapokwenda kukutana na Simba ucheze vipi ili uweze kumonopolize madhaifu walionayo.
Kwa maana hiyo Mwalimu Pedro hatoshi ndani ya klabu ya Yanga.
Yaani kwa namna ambavyo Pedro anacheza asipobadilika, hata kama ziwekwe mechi 5 atatoka sare au atafungwa zote. Yaani kwa namna timu inavyocheza dhidi ya Steve Barker, mwalimu asipobadilisha namna ya uchezaji, hata kama ziwe mechi 5 ashindi hata mechi moja.
Ina haja gani Young Africans kuendelea kumng'ang'ania mwalimu wa design hii? Kwa sababu ameletewa msaidizi kwa maana mwalimu Morin ili kuongeza nguvu, lakini bado mambo yanaonekana si mazuri. Timu kubwa kama Yanga ambayo yenyewe inataka matokeo papo kwa hapo, wanashiriki kwenye vikombe vikubwa ambavyo wanataka matokeo ya papo kwa hapo. Kuna haja ya kuendelea kumng'ang'ania mwalimu Pedro ndani ya kikosi chao kama inaonekana hatoshi? Kwa sababu nimesikia wachambuzi wengi na wadau wengi wa soka, hata pia wanachama wengi wa klabu hiyo ya Young Africans wanaendelea kulalama na kulalamika kwamba mwalimu inaonekana hatoshi kwenye mbinu.
Yaani kiko hivi, kuna mtu nilikuwa na mwangalia kwenye group moja anazungumza kwamba yule ni mwalimu mkubwa sana, ana CV kubwa sana na vitu vingine vingi. Watu jue mpira sio na utafsiri vipi. Yaani mpira, ualimu wa mpira ni kama ualimu tu wa sekondari au shule ya msingi. Ni vile vile tu. Unaweza ukawa una madarasa mengi sana, lakini ukawa hauna uwezo wa kufundisha.
Yeah, very sure.
Unaweza ukaenda hospitali ukakuta kuna zile room za doctors, ziko room 10. Wote ni madokta professional, lakini kuna mlango mmoja umejaa watu wengi. Si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo kuna vitu binafsi ambavyo nje ya mifumo ya elimu mtu anakuwa navyo. Yaani vitu binafsi. Kwa hiyo kuwa na taaluma kubwa bado hakukufanyi uweze kuwa mwalimu mzuri wa kufundisha.
Sawa.
Kuna watu hawana PhD hizo, wana masters, lakini when it comes anakufundisha economics, unaweza ukamuelewa kuliko hata yule mwenye PhD au ambaye ni professor. Na ukamuelewa katika kitu kile kile kimoja. Kwa hiyo namna ya kuweza kudeliver ni tofauti, lakini namna ya kuweza kumfanya mtu aweze kupokea kama unavyotaka pia ni tofauti. Kwa hiyo mpira, coaching, it's more than a coach rather than personality. Kwa hiyo ile personality yako ndio coaching yenyewe. Yaani vile ulivyo na vile ambavyo una dina kundi lako, hiyo ndio coaching kubwa. Yaani ndio kocha mkubwa kuliko mbinu. Hujanielewa?
Nakuelewa.
Yaani maisha yako na wachezaji ni kitu kikubwa kuliko mbinu zako ambazo unazo.
Salamba, hapo hapo nataka ni kuulize swali moja ambalo nimekutana nalo sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli ujio wa Mwalimu Pedro kwa Pacome kumekuwa na changamoto kweli kweli? Watu wengi wanasema toka aje Pedro ndani ya kikosi cha Young Africans, Pacome amekuwa ni machachari, lakini amepoteza ule uhatari ambao yuko nao watu wanaofahamu kwa muda mrefu. Ama labda ni swala la umri, kwa sababu pia Pacome ametumika kwa muda mrefu, labda pia inachangia yeye kupoteza ule ubora na ile kasi ambayo watu wengi wanaifahamu kutokea kwake.
Mimi na mtazamo tofauti kidogo kuhusu Pacome. Nitazungumza kwa utofauti kidogo. Mimi Pacome namwangalia ni mchezaji ambaye hajajua saizi yupo kwenye wakati gani anataka kufanya nini. Nitatoa mfano mzuri kati yake na Chama, nitataka kuwalinganisha. Ingawaje sio hawafanani sana, lakini ili niweze kueleweka. Chama ameshagundua kwa mimi saizi maji ya jioni.
Ndio.
Yaani umri ufanye nini? Umeenda.
Umenienda.
Kwa hiyo kuna vitu inabidi nipunguze. Saizi Chama sio rahisi kumkuta ile akifinya, akifinya, akifinya.
Anakwenda, anakwenda.
Chama alikuwa anaweza kwenda akakugeuza, ukarudi akakugeuza tena, akakugeuza tena, mwili na akili vilikuwa vina uwiano. Lakini sasa amegundua kwamba saizi mwili kidogo unaanza kwenda jioni. Kwa hiyo anafanya vitu basic.
Kwamba akipata kaachia moja, akipata kasogeza moja, amedribble kidogo mbili, ametoa. Maana yake pale ni namna ya kuweza kutwist mwili wake, kwa sababu anajua kwamba when it comes mazingira ya 50 kwa 50 siwezi kuchukua mpira. Ikija kwenye shoulder to shoulder atanipoka mpira. Kwa hiyo nitengeneze mazingira ya kuwa nipo katika free space kwa haraka, kama mtu hajakuja, nimetoa, nimesogea. Ndio maana unaona amekuwa akisaidia timu, anajitenga, anafanya vitu vya msingi. Hasa Pacome ni mchezaji ambaye ana kasi, mchezaji ambaye alikuwa anaweza kufanya chochote akiwa na mpira, kwa sababu mwili na akili vilikuwa vipo katika hali hii Hali moja.
moja.
Saa hizi kuna kimoja kimepungua, mwili hauna uhusiano wa moja kwa moja na akili yake. Kwa hiyo anataka uchukue mpira wa kichwani ambayo yanao, aucheze kwenye miguu ambayo imeshamsaliti kwa kiasi fulani, si unanielewa?
Na kupata uzuri sana.
Ehe. Sasa katika mazingira hayo mtu wa kwanza wa kuliona hilo alikuwa ni yeye mwenyewe, kwamba saa hizi sio tu hiyo ni umri, wakati mwingine tu unakuwa mtu umechoka, pengine lifestyle unaoishi, kuna kipindi pengine mtu hata si katika binadamu, wakati unanenepa, kuna wakati unakonda, kuna wakati unakuwa hivyo. Kuna muda kwa mimi mwenyewe siko fit hapa, yaani hata kukimbia hapa siwezi, au fitness yangu imepungua kidogo. Kwa kama imepungua, lazima ile style of playing niibadilishe. Kama angekuwa anafanya vitu basic, angeisaidia sana Yanga kuliko hata ambavyo Chama anaisaidia Simba. Lakini bado anataka achukue mpira afanye vitu vile vile, yani bado aende na watu watatu kwa sababu anaamini akili yake ni kubwa, lakini mwili unakataa, na matokeo yanakuja kutokea sasa, anakwenda kufanya timu ianze kuwa vulnerable katika mazingira hatari. Yani timu ikiwa inaamini kwamba ndio inakwenda kuinitiate mashambulizi katika hatua ya mwisho, yeye ndo anapoteza mpira, timu yote iko juu sasa. Sehemu ambapo pengine anatakiwa aweze kutoa pasi moja ya mwisho elekezi iende sehemu, anataka tena afinye. Akifinya, akili na miguu yake haviko sawa, anapokwa mpira. Na hii sio tu kupokwa mpira, inaweza kumpelekea hata kuwa na majeraha ya mara kwa mara, kwa sababu inatokea mazingira ya kugongana, ile kasi ya kuweza kupita haipo. Anataka tena alazimishe afunge tela, wanakusubiria mbele tu, sababu ile kasi tena hauna, si unanielewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza, no matter labda style ya mwalimu wa kufundisha, labda ni kucheza, lakini changamoto kubwa ni yeye, kwa sababu katika mipira 10 anayochukua, mipira 6 yote anaipoteza bila sababu. Yaani anakuwa na option lakini analazimisha kufanya kitu ambacho kwa kipindi hiki hawezi kufanya.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata uchambuzi mzuri kwelikweli, lakini uchambuzi wa Dominic Salamba yote kwa yote, hitimisho ni kwamba Mwalimu Pedro yuko na changamoto kubwa kwelikweli kwenye mbinu zake, na hili ndio tatizo ambalo linaitafuna Young Africans, na Young Africans wakiendelea kumng'ang'ania kama sio kumshikilia na sipo kubadilika Mwalimu Pedro, huenda Young Africans wakasikia kwenye bomba ushindi dhidi ya timu kubwa, sio Simba tu, dhidi ya timu yoyote ambayo itajipanga vyema kuikabili Young Africans. Nafikiri ni hivyo.
Ndio maana yangu. Wewe angalia mechi zote kubwa ambazo yuko Pedro. Yanga haja dominate game.
Very sure.
Iangalie mechi ya Azam, Yanga nilikuwa nakwambia. Yanga ameshinda lakini hakucheza vizuri. Nilikuwa nawaambieni hapa kwamba Yanga alichokifanya tu kwamba ameweza kutengeneza mtego. Akaweza kuutega vizuri. Azam wakajaa, akawafunga kamaliza. Lakini when it comes kwenye football, kwa maana ukiangalia umiliki wa mpira, ukiangalia labda namna ya kufanya ile approach ya kuweza kushambulia, Azam walikuwa far better kuliko Yanga.
Sasa yote haya ina maana viongozi wa klabu ya Yanga hawaoni haya ili kurejesha ile hali ambayo mashabiki na wanachama wameizoea kwenye klabu yao.
Sasa unajua haya mambo hizi, unajua ni kazi. Unajua hii ni profession. Alafu unajua wenzetu hawa kidogo ambao ni wametoka huko huko Europe. Wako tofauti kidogo na watu ambao wanaamini katika kile wanachokiamini, na wakati mwingine ukiwataka kuwashauri wanahisi kama unaingilia majukumu yao. Kwa hiyo wakati mwingine ni vyema ukaendelea kuamini katika taaluma zao, lakini si wakati wote wanatakiwa waweza kuaminiwa kiasi, kwa sababu kuna kipindi wanazikosa sana hizi timu kwa maamuzi yao ambayo ukiangalia baadaye inakuja kuwa hayana tija. Kwa hiyo changamoto kubwa ya Yanga saizi ipo kwenye mbinu. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba sioni Yanga ikiifunga Simba, sioni kwa sababu kwa mbinu za Mwalimu Pedro. Kama watabadilika, bado Yanga wana timu imara na nzuri ambayo inaweza ikafanya vizuri na wakapata matokeo dhidi ya timu yoyote, kwa sababu hata kama wamedrop, lakini hawajadrop kufanana na Simba na timu nyingine.
Bana, kama Young Africans watayaboresha haya ambayo Chifu Nzobane anayazungumza, basi huenda Young Africans karejea kwenye ubora wake mzuri kweli kweli. Mimi nifikiri Dominic Salamba, elimu hii ya dakika zaidi ya 20 inatosha.
Tuishie hapa ama tuweke nukta, tuje tuzungumze tena wakati mwingine kuelekea dabi ya Kariakoo tarehe 3 pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Nakushukuru sana.
Na mimi nikushukuru kweli kweli.
Asante.
Mimi naitwa Nicholas John, ukipenda niite Cisco baba wawili. Sina la ziada, itoshe kusema maila lika masalam.